Michuano ya Kombe la Dunia 2022 inaendelea kushika kasi huko nchini Katari, ambapo jana tumeshuhudia hatua za robo fainali, mechi mbili zikipigwa, mataifa ya Croatia pamoja na Argentina akisonga mbele katika hatua ya nusu fainali. Croatia wakishangaza dunia baada ya kuwatoa vigogo Brazil kwa mikwaju ya penalty katika mchezo ambao Croatia walisawazisha dakika za mwishoni kabisa katika zile dakika za extra time, ambapo mchezo huo mwanzo ulikuwa ni 0-0, zikaongezwa dakika 30, na ndani ya dakika hizo 30 ndipo ambazo mabao mawili yakapatikana kufanya mchezo huo kumalizika katika dakika za kucheza ikiwa ni 1-1, na mikwaju ya penalty ikaamua Croatia wawezi kusonga mbele na Brazil wakaangukia pua. Kitu ambacho kimekuwa gumzo pia ni baada ya Brazil kuweza kufungwa na kushindwa kuendelea katika hatua ya nusu fainali, na minong'ono imekuwa ni mengi sana kwa mashabiki wa taifa hilo. Lakini mchezo mwingine ni Argentina ya Messi pamoja na Italia, ambapo mchezo huo ulimalizika ndani ya dakika za kucheza ikiwa ni 2-2, mikwaju ya penalti ikaamua Argentina isonge mbele. Argentina waliongoza mapema kabisa hadi dakika ya 83 wakiwa na bao 2-0, lakini ilipofika dakika 83 ndipo ambapo Uholanzi wakapata bao, na kisha dakika za mwishoni kabisa ndani ya dakika zile dakika 90 katika zile dakika 10 za nyongeza wakapata bao la pili na kusawazisha vijana wa Uholanzi na kufanya mechi kupinduka 2-2, ikaenda extra time dakika 30 ikapigwa ngoma ikamalizika hivyo hadi mikwaju ya penalty ndio ambayo ikaamuru Lionel Messi na Argentina wasonge mbele katika hatua inayofuata. Kwa hiyo wao watakutana na Croatia katika hatua inayofuata. Kwenye mchezo wa Argentina dhidi ya Uholanzi, moja kati ya picha ambayo imesambaa ni picha ambayo inamuonesha rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ambaye yuko kule nchini Qatar akiendelea kushuhudia michuano ya kombe la dunia. Picha hii inaonekana akiwa amepiga na mchezaji wa zamani wa taifa la Argentina pamoja na mshambuliaji wa zamani wa Manchester City Kun Aguero. Aliposti picha hiyo Engineer Hersi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Imekuwa ni picha ambayo imezua gumzo na kujadiliwa, baadhi ya watu wakiendelea kuizungumzia picha hiyo. Lakini kabla hapo aliposti picha akiwa na gwiji wa zamani wa soka wa Brazili Ronaldo de Lima, lakini pia akamposti kwa uzuri kabisa Julio Cesar, gwiji wa zamani huyo pia akiwa amepiga naye picha. Ilikuwa ni mwendo wa mapicha picha tu kijana Engineer Hersi Said. Picha hiyo akaposti akiwa na Kun Aguero, halafu akaandika sisi ndo Argentina, alafu Argentina na Netherlands quarter final World Cup, akiwa amepiga na Kun Aguero picha hiyo. Hiyo ndio picha ambayo imesambaa na hivi sasa inazungumzwa kwa kiasi kikubwa, na kila mmoja ajaribu kuweza kutoa maoni yake juu ya picha hiyo. Ni picha tu jamani hizi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwa sasa juu ya picha hiyo. Na hizi ni updates za kimichezo kupitia Uhondo TV. Mimi ni Top Scorer Futa hizo nambari 7 mgongoni Bwana Chazi. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali.